Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kirafiki ambao unaendelea kwa sasa katika uwanja wa Amani ambao siku ya leo umeweza kuzinduliwa. Basi kwa upande mwingine ni mchezo ambao umeikutanisha timu ya Zanzibar Heroes dhidi ya Kilimanjaro Sports, ambapo kwa upande mwingine kupitia kocha mkuu wa Kilimanjaro Stars Juma Mgunda ameweza kukitangaza kikosi cha timu hiyo ambacho kimeweza kuanza katika mchezo maalum wa kirafiki wa kufungua uwanja wa Amani dhidi ya Zanzibar Heroes, ambapo tunashuhudia kwa sasa mchezo huo unaendelea uwanjani na timu zote zipo kwa sare ya 0-0, ambapo tunashuhudia kikosi cha Kilimanjaro Stars ambacho kimeweza kufanikiwa kuanza. Basi katika eneo la namba 1 golikipa ameanza Aishi Manula, huku namba 2 akianza John Mark, namba 3 akianza Adam Kasa, namba 4 akianza Roberto Yohana, namba 5 ni Danilo Miano, namba 6 akianza mchezaji Adolfu Bitegeko, huku namba 7 akianza Ladack Chasambi. Kwa upande wa namba 8 ameanza Yusufu Kagoma, 9 akianza Hamisi Saidi, 10 Simon Epigodi Msuva, 11 ni Twarik Yusuf. Kwa hiyo hicho ndicho kikosi cha Kilimanjaro Stars ambacho kimeweza kuanza. Lakini kwa upande wa wachezaji wa akiba kuna Kwesi Kawawa golikipa namba 2 huyu, kuna Edwin Balua, kuna Bakari Mwamnyeto, Lusajo Mwaikenda, Dickson Job, Nditi Zioni, Sospeter Bajana, Mzamiru Yasin, Abdul Suleiman Sop, Beno Kakolanya, Nixon Kibabage, Israeli Mwenda, Kibu Dennis, Kennedy Juma, Mohamed Hussein Shabalala na Lawrence Lawi. Kwa hiyo tunashuhudia kwa upande mwingine hicho ndicho kikosi cha Kilimanjaro Stars ambacho kimeweza kuanza siku ya leo katika mchezo maalum wa uzinduzi wa uwanja wa Amani uliopo visiwani Zanzibar. Unao nafasi ya kutoa maoni yako eneo la comment hapo. Unaiona timu gani ikienda kuibuka na ushindi siku ya leo kati ya Zanzibar Heroes ama Kilimanjaro Stars? Tuambie eneo la comment. Asante, bye bye.